Yes, bana, TBC2 imekuja mpaka Tabata. Tabata kwa Walabata wanapaita hivyo. Na hapa tumempata Enock Bella the Bass. Au vipi? So imagine the voice meet the bass. Acha tupige naye story nyingi nyingi kama ambavyo unaona au unashuhudia mwenyewe, na kumekuwa na request nyingi sana kutoka kwa mashabiki tofauti wa TBC2. Bana, tunamhitaji Enock Bella tuzungumze naye. So finally tuko naye hapa. My brother, hizi hapa.
Bana, kama kawa.
Shwari, inakuwaje?
Fresh mwanangu.
For sure. Lini ulianza kugundua kwamba una sauti kubwa ya kipekee ambayo imekupa michongo mikubwa na of course imekuintroduce kwa Watanzania?
Ilikuwa mwaka 2012 nadhani, before hata kuweza kujulikana Enock, na ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tunarekodi ngoma ya kwanza, kwa sababu ngoma ya kwanza ilikuwa haikuwa kwenye mipango, yani ilikuwa sisi tumefanya na haikuwa kama yani haikuwa kama tumetambulika kama bendi na wala hatukuwa kama ni group, ilikuwa tu watu wamestay tu ndani mule, ikabidi tustuane bwana, producer na anajaribu kujaribu jaribu vyombo studio, kwa sababu tulikuwa ndo mara ya kwanza Shirko anakuja Tanzania ya anakuja Mkubwa na Wanawe kipindi hiko. Kwa hiyo tukaalikwa sisi, alikuwa Beka na Aslay studio, mwisho wa siku akaalikwa Mbosso, nikaalikwa na mimi. Kwa hiyo kwenye kutengeneza tengeneza pale kila mtu akapata verse yake kwenye kufanya, lakini mimi nikawa najishangaa kwa sababu awali nilikuwa si bass, lakini nikawa najishangaa sasa na perform bass, yani naimba bass, kile nikiimba naimba bass mpaka mimi nikasana nikawa bidi nimuulize sasa producer, bwana, hiyo itakuwa kali kweli nikifanya hivyo? Akaniambia ifanye hivyo hivyo tu. Kidogo wenzangu nao wakawa na doubt kwamba kwa nini mimi naimba bass, imba bwana sauti yako ile ya kawaida. Lakini sasa mimi kanajishangaa yani siimbi hivyo, nikawa naimba vile, yani imba vile koo langu linataka ndio ambao sauti ilikuwa inatoka. Kwa hiyo ilikuwa inatoka bass tu. Kwa hiyo baada ya hapo nikafanya ile kitu, kwa hiyo producer akasema bwana iache hivyo hivyo mpaka atakapokuja mkubwa isikilize. Kwa hiyo baada ya hapo mkubwa alipokuja akasikiliza, akamwambia huyu mwenye bass huyu ndo atakuwa aimbe hivi.
Okay.
Unaelewa? Wengi tulikuwa tunaamini kwamba hili ndio itatolewa Ehe, kama ni mtu ambaye anajaribu yani.
Itatolewa kwamba kama vile una fake.
Kwa hiyo kwamba huyu mtu ndo ambaye atakafanya hivi. Nani amempita hivi Bella bana? Kwa sababu kwanza alikuwa haamini kwamba ndo Bella ambaye amepita hivi, kwa sababu siku zote sikuwa na perform vile. Si unaelewa? Hata nikiwa kwenye mazoezi siimbi vile, naimba kawaida sana. Kwa hiyo akaniambia sasa hivi unatakiwa uimbe. Yaani siku zote ulikuwa wapi sasa? Kumbe bwana Mungu akikisha kuwekea bwana kwamba bwana wewe unatakiwa kipindi fulani mafanikio yako atakapokuwa ndo atakuwa hivi au siku fulani basi ndo inakuwa hivi.
Ndio ikapatikana ile kinyamkela dibwe dibwe.
Ndo mwanzo bwana wa bezi yangu na ndo mwanzo wa mimi watu wote kunitambua nikiwa naimba sauti hiyo.
Wadada wanapenda sana hii.
Ah, naamini pia wanapenda.
Tuna request nyingi kutokea TBC2. Watu wanatamani kufahamu japo short history ya Enock Bella. Amezaliwa wapi? Of course mpaka unaingia Mkubwa na Wanawe ilikuwa kuwaje mara ya kwanza unakutana na Mkubwa?
Mimi bwana nimezaliwa Zanzibar. Mimi nimezaliwa Zanzibar na mimi nimezaliwa Mboriborini, wanapaita Mboriborini Zanzibar. Ehe, lakini awali hospitali ambayo nimezaliwa ni Mnazi Moja na nikakulia Nyerere, lakini mwisho wa siku nikaja nikaishi Mboriborini. Ehe, ndo kwa wangu mimi upande wangu wa mama pia baba huko huko pia. Mimi ni Makonde actual, lakini ni wa Makonde wale ambao waliwahi kuhamia miaka hiyo ya zamani sana. Ehe, ndo hapo. Kwa hiyo babangu baada ya kuhamishiwa kikazi Dar es Salaam mnamo mwaka 2000, ndo akabeba familia yake nzima akatuleta Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawa naishi Keko kipindi kiko Temeke, kwa hiyo nimeishi hivyo. Kwa hiyo wakati niko Zanzibar nilikuwa nasoma madrasa, yani shule zile za Kiislamu. Wakati mdogo nimesoma, baadaye mamangu mimi alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo akawa anasema bwana huyu akikaa sana huko atabezi sana kwenye hiyo dini sana. Alafu mimi pia mwanangu natamani pia ajifunze dini zote, yani ajifunze ajue umuhimu wa Mungu ni nini. Kwa hiyo nikachukuliwa nikapelekwa tena shamba kwenye shule ya Katoliki. Umeona, nikawa nasoma kule kanisani, nikawa nasoma. Baadaye sasa mzee wangu alivyohamishwa Dar es Salaam, kwa bidi nije huku tena nianzishe tena shule, kwa sababu akaniambia bwana elimu ya kule na huku kidogo tofauti. Nikamwambia si vile vile hamna bwana, unajua wazee huwezi kuwapinga.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikaanza hapo. Wakati naendelea na hizi movement, baada ya kufikisha darasa, nimefika darasa la 5, sababu baada ya kuja huku nimekaa nikawa najifunza habari za kushekisheki sasa na vijana vijana wa mtaani Kwa nikawa dancer.
kama dancer.
Kwa hiyo wale kina Dumi wale ambao leo hii tunaona kwa Wasafi wale kina Muze wananijua kwa sababu nilikuwa tuna perform kipindi kwa ni madansa wote. Ehe.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa natamani sasa kuimba kwa sababu nilipokuwa naenda kufanya concert zetu, kwenda kwenye concert zetu za kudance, wakati mwingine nadhulumiwa hela yangu sipewi. Kwa hiyo wakati mwingine naenda shule nikirudi nakuwa busy sana na hivyo vitu. Kwa hiyo mzee wangu akaja akaniambia, bwana, badilisha mfumo, kwa sababu alikuwa anapenda talent yangu sana.
Alikuwa na support 100%.
Kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa mpiga ngoma za asili.
Kweli?
Kitambo alikuwa anapiga ngoma za asili. Kwa hiyo kipaji bado kilikuwa ndani kinaishi, kinatafuta mtu wa kukimiliki. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa babangu baada ya kuniambia nibadilishe talent, basi nikawa najaribu kujifunza kuimba imba. Nilikutana na Aslay shule kwa sababu baada ya kuingia sekondari ya Aslay nilikuwa nimekutana naye. Yeye kidogo tulikuwa tumepakana kidogo kimadarasa, yeye yuko darasa la mbali sana kuliko mimi yani. Mimi yani kwenye vyumba, upande wa vyumba. Yeye yuko sijui B, yuko sijui Tandika.
Shule gani hiyo? Okay.
Tandika sekondari pale kwa hiyo nasoma pale hivyo. Baadaye nikaambiwa bwana kuna kijana bwana anaitwa Aslay anaimba sana, yuko vyumba vya kule nyuma kule, wewe inabidi ukakutane naye. Kwa hiyo hapo sasa ndo
Wakati huo tayari Aslay star mkubwa.
Aslay alikuwa ameachia ngoma ya Niwe Nawe kipindi kile. Niwe Nawe ndo ngoma yake ya kwanza. Kwa hiyo nikakutana naye, tukawa tunajaribu kutengeneza mazingira pale ya ku communicate jinsi gani ataweza kunisaidia na mimi. Sio kama eti kwa sababu nilikuwa natamani kuimba eti sijui kuimba. Naimba lakini ndo naimba zile yani line line, lakini nilikuwa naimba vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo kuna kijana mwingine alikuwa anaitwa Abduli pale.
By that time Jamali alikupokea vizuri tu.
Alinipokea vizuri kwa sababu unajua bado wote walikuwa mayank. Ingawaje mimi nilikuwa ni mkubwa kwake. Yaani oh, imagine madarasa yote haya nilikuwa narudia, kwa hiyo nilikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa naelewa hata hivi naingia shule mimi naelewa ninachokifanya nini. Kwa hiyo vizadi ilikuwa ni sehemu ya kawaida tu kwenye maisha yangu ya shule. Kwa hiyo baada ya hapo nikakutana na kijana mwingine anaitwa Abduli. Abduli ndiye alinikutanisha na Aslay. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuimba kwa pamoja, nafanya mazoezi kwa pamoja vile. Lakini Abduli nikamwambia nitengenezee mazingira basi ya kuingia Mkubwa na Nawe. Sababu Mkubwa na Nawe alikuwa kijana yani mdogo ndio alikuwa ndo Aslay peke yake. Lakini iko kitambo ndio alikuwa kuna kina Kompeneka, sio kina Young Fan, sio ndio alikuwa Mkubwa na Nawe kipindi hiko.
Tayari walikuwa watu wazima sana.
Watu wazima, ehe. Kwa hiyo baada ya hapo akaniambia kule Mkubwa Nawe huwezi kuingia huyo Duli mpaka uwe na nyimbo 10. Nyimbo 10. Sasa nyimbo 10 si albamu hiyo, mpaka uwe na nyimbo 10 ndio unaweza kuingia pale kusikiliza. Nikamwambia basi sawa. Mimi bwana katika harakati zangu sisi tulikuwa tunaishi Keko, baadaye tukahamia Chang'ombe. Baada ya kutoka Chang'ombe, kwanza Chang'ombe nikanaitwa Dogo wa Chang'ombe, Dogo wa Chang'ombe, Dogo wa Chang'ombe ndio jina langu. Kwa baadaye tukahama Chang'ombe tukahamia Mtaa Yombo. Sasa Mtaa Yombo ni karibu na Mikoroshini. Unaelewa? Kwa hiyo hapo sasa
Hiyo sasa Temeke ambako Mkubwa na Naye ipo.
Ipo sasa. Kwa hiyo nikasema sasa nasikia bwana Mikoroshini hapo ambapo Mkubwa naye pia ipo. Kwa hiyo kama inawezekana si bora mimi nianze kutafuta. Kweli bwana kwenye harakati bwana pita pita kuna unaenda shule nikirudi nawaza niingie au nisiingie mtaa nivuke kwa sababu pale kumetenganishwa Mikoroshini na Mtaa Yombo kuna ile lami pale. Kwa hiyo kabidi nivuke ile sasa. Baada ya kuvuka sasa siku hiyo nimepita pita nikaa najaribu kuulizia bwana na tafuta Mkubwa naye watu wanaelekeza tu pita hivi pita hivi. Kwa baada ya hiyo siku kufika sasa kwanza Mkubwa naye, yani Mkubwa naye kama hapo nyuma kwa huku sasa nikawa nimekutana na masela. Nimekutana na masela wengi pale, anambia bwana mimi naimba bwana napatafuta Mkubwa na Nawe. Unaimba? Ah, njoo basi njoo. Akaniingiza kwenye jengo moja hivi kuna masela kibao. Kafika pale nikakutana na Aslay kipindi hiko ndo amekaa pale kwenye kiti.
Na sasa sio wakati unafika hapo tayari Aslay mwanao kwa sababu mnakuwa msha link shule.
Yani tu sio mwanangu kihivyo lakini tayari tulikuwa Tunafahamiana.
Tunafahamiana.
Kwa hiyo baada hapo ndo tukaanza ule ukaribu pale, nikasikilizwa pale na producer awali. Nikarudi nikamwambia bwana hauna hisia. Kwa nikarudi maskani, nikanijitafuta sasa hizo hisia ni nini? Nimekaa sana najiuliza, kana namuuliza paka baba, hivi baba hivi hisia ni nini? Akamwambia wewe hisia wewe hujui. Akana nipiga stories za kuhuzunisha sana. Sasa mimi nikanikuta baba sema matukio ya zamani. Sasa hiyo ndio hisia zenyewe, kama ndio hisia ndio hizi. Basi kwa kadri nilivyokuwa nazidi kwenda pale naambia bwana tafuta bwana hivi. Kiani kienda naambiwa hivi. Sasa nikakutana.
By that time wakati umefika sasa Said Fella kuonana naye hapo.
Yes, yani kama mara tatu mara nne sikukutana na Mkubwa. Lakini mara tano nakumbuka kwa sababu nilikuwa ni mbishi, sikai hata mwezi. Yaani wiki tu imepita naenda tena bwana mpaka nijue hiyo hisia ni nini. Kwa hiyo baadaye nikakutana na Mkubwa kipindi hicho ndo akaniambia huyu kijana anaimba bwana, mchukue bwana. Kwa hiyo nikachukulia kando tiketi ya kuingia pale. Nikaa sasa kidogo, afu wewe nimekaribisha, nimekaa kwenye kiti kwa nasikiliza labda kesho naweza kuingia studio nirekodi. Mama yangu. Ha, nilikaa hapo nilisugua.
Mazoezi nini sana?
Je, mazoezi lakini kabla hapo ilikuwa bado Mkubwa naye kwanza kuchukua vijana vijana. Yaani ilikuwa kama ni bahati tu kwangu kuchukuliwa. Ilikuwa bado yani kwanza kuchukuliwa vijana vijana. Kwa hiyo nikaa Wadogo pale kwa mimi na Aslay tu ndo wadogo, wengine wote walikuwa watu wazima. Kwa hiyo tukaendelea kufanya mazoezi pale wenyewe, sometime akiimba na mimi pia naimba imba video vyangu. Wakija wale kipindi hiko ndo TMK kina Zozo wale, ehe, walikuwa wanakuja pale kwao wanasikizaga Aslay akiimba na bwana Aslay unaweza ukalala bwana, anakuimbia mpaka wanasinzia. Kwa hiyo mimi nikanapenda na mimi nikafanya zile mazoezi sometime pia akiimba hivyo. Baadaye ndio ikaja hii kipindi cha wasanii wengine kuanza kuchukuliwa chukuliwa. Ehe, ndo akajaga pale, akaja Beka nadhani kama alikuja Beka, lakini Beka alianza kufikia kwa mkubwa, kaka kwa mkubwa, baadaye akaletwa pale. Baadaye ndo akaja Mbosso naye pia, naye alikuwa anakuja kwa sababu pale Mikoroshini kulikuwa kuna kituo cha watu wanajifunza Kiingereza. Kwa hiyo Mbosso akawa anatoka Mbagala anakuja kujifunza Kiingereza pale kwenye kile kituition. Ehe, kwa hiyo pale sasa naye akamwambia bwana, kuna sehemu bwana wanachukua vijana bwana kuimba imba, naye ndo akamikaja na akawa amekuja pale na mshikaji wake. Alivyokuja bwana pale naye akasikizwa hivyo basi naye akapita, lakini kulikuwa sasa na mchujo, siku ya mchujo ambayo watu wote wanaikiwa beat moja, afu wote wana perform, wanaingiza vocal mule. Atakayeimba vizuri ndo amepita, imba vibaya ndo nitolee.
Tiketi ya kuingia kwenye hiyo group la Mkubwa na Wanawe.
Yani hapo ndo ikawa kama ufunguo. Kwa hiyo baada hapo tukapita sisi wengine, tukapita pamoja na Marehemu Mbalamwezi kipindi
Rest in peace, yeah.
kipindi hiko alikuwa anaitwa DY. Kwa hiyo naye ndio ikawa hivyo.
Alipita pale.
Yeah, wote tulikuwa pale. Mbona hao wasanii wengi wengine sitaki kutajia kwa sababu hata wenyewe pia huwa wazungumzi kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo tunaacha. Huo ndo kando mwanzo mimi wa kuingia pale, lakini pia ndo ikawa ndo tiketi yangu, ndo safari yangu kwa pale. Japokuwa nilisota sana, lakini kwenye kusota ndo kwenye kutengenezwa. Mungu wakati mwingine anakupitisha kwenye vigongo vingi viunzi ili ujifunze. Kwa hiyo baada hapo ikawa ndo sehemu ya mimi kujifunza, nikajua vitu vingi sana. Japokuwa nikawa naona wasanii wengi wanakuja, wengine wanafukuzwa, wengine wanafanyaje, kwa sababu wengine wanakuja kujaribu, sio talenti zao, mtu anakuja kujaribu. Lakini nikaa nilivisoma vitu vingi, lakini nililia sana wakati mwingine, na Mungu mimi sijai kurekodi bwana. Wasanii wengi wanaingia studio na rekodi, lakini mimi nilichelewa. Yaani mimi nilichelewa ni kuanza kurekodi. Mimi kazi yangu kuingia studio mule kusafisha tu maspika yale nini, nakaa nje nasafisha meza hivyo. Wakati mwingine bwana producer bwana hizi hapo wanangu tengeneza manguo zake hizo mrekebishie, mumpigie pasi bwana producer. Haina noma kwa sababu unajitafuta hivyo, nilifanya hivyo. Wakati mwingine na tengeneza mazingira lakini ya kuaminika kwanza, ya pia kuwa smart pia kwa watu wanaokuja na kuondoka. Bwana msikilize huyu bwana msanii bwana amekuja. Sometimes nilikuwa nasikiliza kwa sababu tayari yani kuna sikio nilikuwa nalipata, kwa nilikuwa nasikiliza watu wakiwa wanaimba, huyu bwana hajui, naambia bwana yeye nenda kafanye mazoezi bwana baada muda hivi hivi, ikapita mwisho siku ndo mpaka leo Mungu bwana akaniambia tiketi yako ni hii hivyo.
Haina noma.